Kanini? Kwani jana usiku nani walilala na bibi ya landlord?
Hebu acha tuachane na hiyo story. Wewe umesikia venye landlord ameniambia? Okay, mimi niko na stress.
Ah, Kanini wacha hizo. Usikuwe na pressure kama miguu ya baiskeli. Landlord asikustue. Furthermore unajua atakaweza kufukuza, unaweza hamia kwangu kujua bado sijaoa.
Eh, watchman. Yaani leo umeamua kunifungulia roho. Kama unanitakanga na unjai niambie.
Sio ati nakutakanga. Ni vile natafuta mtu kama wewe akuja rudi kunipikia, kunifulia nguo, kunyoshia kwangu, usiku kunibia lala ndio nilale. In short, nataka uwe maid wangu.
Watchman, yaani wewe ukiniangalia hivi mimi nakaa kuwa maid. Hebu look me from upside down. Umeniona vizuri? Mimi nakaa kuwa maid. Kwani hiyo kichwa yako iko na shinda? We, ngitinu ya mundu.
Kanini, si unakanga maid? Kwani sijai kuambia?
I'm too learned to be a maid. Nilifika class 2.
Kanini? Kanini? Kuja nimalizie story, nilikuwa tu na joke. Mimi siwezi oa msichana kama huyo. Msichana kona udaku nyingi, hata nikiweza pewa for free siwezi jaribu kumuoa.
Becky. Kumbe mamako anakuanga mkali hivyo na usemangi. Sikuwa nadhani angechapa Madam Terry hivyo.
Sasa nini nakuchekesha wewe?
Wa ai.
Unaongelea stori za mamangu sasa unaona vile niko na stress. Unakaa tu umejingisha kwangu alafu kote he unacheka. Unacheka nini?
It's just funny. But anyway, mi nashangaa tu unajipea stress, unajipea tu stress bure. Wewe unaona KADUSKO angekubali tu Mr. Mwangi amchape. Imagine your story ingeishia hapo. Nashangaa tu unajipea stress ya nini?
Hey, Becky. To the principal's office.
Is there anything wrong mwalimu?
Wacha kuniuliza maswali. Enda kwa ofisi ya principal. Quickly. Harakisha. Can you go? Becky. You're still standing here. Can you get in? You lied to the principal. You lied to the principal. And you go. You lied to the principal. Piga magoti hapa. You lied to the principal. Yeah? You lied to the principal.
Mwalimu, lying about what?
Uliambia principal aje? Ati sweta yako iliibiwa after lunch. Si after lunch I had CRE double in your class.
Yes, mwalimu.
Yes? Na ulikuwa umevaa sweta yako. Ka iliibiwa, ulikuwa umevaa nani? Can you speak?
Becky, talk, we don't have time.
Aki Mungu saidia Becky asinitaje. Akinitaja mimi kuisha. Sijui mbona shida zinanifuatanga hivi.
Hebu ongea wewe ama nikugonganishe hapa sahi, eh? Mama Becky, ukipatikana kwa makosa tena, ngũgũtwara gwa cũguo ikarage kũu ngome ĩno.
Becky, can you speak?
Mwalimu, ilikuwa yangu.
Yako? Lakini si ulituambia hapa sweta yako iliibiwa mkiwa lunch.
Kulingana na venye hii situation iko, itabidi nimesema tu kweli. Juu mi hakuna venye naweza kubali kuingia kwa shida peke yangu. Nipelekwe ushago na mamangu nikaange huko. KADUSKO, I'm so sorry. Nimejaribu sana my level best kukukeep away from this. But ni kama hii ngori imeanza kukuwa serious.
Becky, can you speak?
Becky, can you speak? Whose sweater were you wearing and where is it?
Mwalimu, I'm sorry. Niliwadanganya. Sweta yangu haikuibiwa kwa class jana. Sweta yangu tulikuwa tume exchange na
Na nani?
Na Eh? Hebu acha kuongea kama mtu anawashawashwa na mdomo.
Becky, can you speak? Na nani?
Na KADUSKO.
KADUSKO?
KADUSKO again.
Oi! Sasa nani afikiri? Watu iko na mastimu mnatumianga akili aje? Nani anaweza nimwagilia maji saizi venye kuna baridi? Wala nikijua nani wewe, utajua hujui. Mimi hamtakuwa mkinibeba beba venye mnataka. Ah, kuniwapa huku kama kioto. Niki man. Ah, ni tabia gani sasa? Kwani hamnipendi? Na vile huku umejitahidi kila mara hadi kwa linda. Tena
Mwagilia.
Eh, kwani usikia anateta wewe?
Yule hapa. Leta pia mimi nimwagilie. Huwa chuma unajua kwa mtiaji sana.
Huku ametuzoea.
Sasa nyinyi mkaa hapo acha nikamwagilie.
Sawa.
Changamka labda ndo nipatie mimi ndo next.
Sasa sawa, haina shida.
Na bado mnaendelea. Kwani hamnipendi nyinyi? Wala nikipata nani mwenye anamwagilia mwagilia maji, utajua hujui. Nitakutandika ndugu ndugu wewe. Kwenda wewe. Hauna akili. Fala sana wewe. Sasa wanasema tabia gani hii sasa? Hadi gazeti yangu sasa mwenye nilikuwa nasoma kwa bidii.
Leta pia mimi nimwagilie.
Changamka, changamka.
Uko sure utaweza?
Eh, nitaweza.
Uko sure?
Eh.
Sawa.
Ai, na simuoni pale chini.
Hatumuoni.
Simuoni.
Umuoni chini?
Wala simuoni.
Ai, aje.
Wewe ni mimi mnatafuta, si ndio? Kama una jeshi yako ni nyinyi mko mkimwagilia mwagilia maji venye mnataka, si ndio? Lazima nitasema kwa principal. Hiyo ni kunikosea adabu.
Wewe Anju ndio umetuuza
Mimi nimewauzaje?
Ni wewe.
Ningejua jako ile side nyingine ya barabara.
Si ungeangalia.
Ningeangalia je, si pia nyinyi mngeangalia.
Wewe ndio umetuuza.
Ai, mimi sijauza.
Lakini cheki, tuache kugombana. Unajua ndio unasikia bali imesha ring. Kama tumeonekana tumeonekana, tuende class.
Ni sawa kama tumeonekana tumeonekana tukate. Lakini hiyo lawama yote tunaangushia Anju.
Ni wewe.
Mimi
Wala tunakuangusha lawama.
Ni wewe.
Twende hadi
Usifuate.
Mimi nafuata.
Usifuate wewe.
Nafuata. Nafuata. Ai.
Alafu asubuhi kukuja nikamrudishia sweta yake. Alafu kumuuliza sweta yangu iko wapi, akaniambia ati sweta yangu ilikuwa jana kwa doo.
So KADUSKO is the criminal we have been looking for. KADUSKO ndiye alienda akavamia landlord kisha akaenda akalala na mke wake. You got back to class, but you'll have to get a punishment for lying to me. Just go.
Ai, na kwani KADUSKO ameenda wapi? Si nikiingia kwa ofisi nimemwacha hapa nje.
Mama Becky, pia unaweza enda ukaendelea na kazi zako. Mr. Mwangi.
Yes, Mr. Principal.
Nitie huyo kijana hapa.
Hata ako hapa nje amepiga magoti.
Mlete.
KADUSKO. KADUSKO.
Mwenye amebeba book yangu. Sasa simsikie.
Has KADUSKO come to this class?
No.
Acheni niwaambie sasa announcement. Nilikuwa nasema kama kuna mtu mwenye asubuhi anamkanga kuja hapa kwa loka yangu, nisiwahi pata mtu.
Hebu kwanza mimi msikie mwenye ni babu yangu. Hata kama nena
My book. Wewe tuambia kitu wa
Na mimi mtaniambia iwe. Si msiongee.
Yuko wapi huyo kijana?
Alikuwa hapa nje. Nikaa amesikia vile tulikuwa tunasema amepotea.
Hawezi toroka. We have to go and look for him. Remember the landlord gave us 48 hours.
Yes.
Lazima tumpate. Twende tumtafute.
Shule ya ploti iko na changamoto mingi, walimu na mastude, mastude na matena, hatujui nani ndio noti. Drama kila siku kwa ploti ya tenants na wanafunzi, walimu everyday vurugu.